Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kurelease ngoma ambayo inakwenda kwa jina la You, ngoma ambayo kiukweli inamuhusu Kajala 100%. Ni ngoma ambayo Harmonize ameimba kumuomba radhi Kajala na vitu vingine kama hivyo. Mwenyewe amesema kwamba ameamua atumie kipaji na sauti aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake, kwa sababu iwapo kama asingefanya hivyo basi hakuna haja ya yeye kufanya mziki. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo zilisambaa sana mitandaoni awali kwa wakati anataka kuintroduce kwamba anataka kuachia ngoma. Kuna hizo caption ambazo zilisambaa sana mitandaoni ambazo zimewashitua watu wengi sana kwamba inakuwaje Harmonize kama vile anataka kuacha mziki na vitu vingine kama hivyo, lakini content ambayo ilikuwepo katika ile post ya Harmonize ni kwamba alikuwa anagusia tu kwamba kuna sababu kubwa tatu ambazo zinamfanya yeye ampende Kajala na aone kabisa kwamba Kajala ndiye mwanamke wa maisha yake. Lakini ukiachana na hayo yote, kuna ujumbe ambao bwana Harmonize ameuandika ambao ni ujumbe mzito kweli kweli, mara tu baada ya kuachia wimbo huu ambao unakwenda kwa jina hilo la You, baada ya kuwa released katika platform zote kama vile Audiomack, YouTube, Spotify, Tidal, Deezer, Amazon Music, iTunes pamoja na Boomplay. Baada ya kuachia ngoma hiyo ya You, bwana Harmonize ameandika ujumbe ambao kiukweli ni ujumbe wa kuhuzunisha, ambao ujumbe huu ukiutazama kwa namna moja au nyingine, kwanza kabisa unakupa tafsiri tofauti tofauti. Kwanza unaweza kuona kama vile Harmonize tayari ameshakata tamaa. Harmonize anaonekana kama vile tayari ameshakubali matokeo, amekubali kwamba amekuwa defeated, hana jinsi. Kwa hapa alipofikia ameshafanya mambo mengi sana. Tunafahamu kwamba amenunua maua mpaka yakakauka, akaja akanunua macheni na vitu vingine kama hivyo vya dhahabu havijapata. Kajala haja respond. Ameweka bango kwa jumla ya shilingi milioni 12, Kajala haja respond. Lakini pia vile vile bwana Harmonize akaamua tena kufanya kitu kingine tena, akaamua mpaka kumnunulia Range Rover milioni 100 na zaidi, lakini pia still Kajala haja respond. And then akaamua sasa atunge huu wimbo, na baada ya huu wimbo bwana kutoka, Harmonize ameweka ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba amekubaliana na matokeo kwa namna moja au nyingine. Ameelezea hapa kitu ambacho kiukweli kinahuzunisha, na Harmonize ameona kwamba sasa bora tu akubaliane na matokeo, awe tu na amani, na amegusia mpaka kama endapo kama atafariki, anajua kabisa kwamba wimbo huu utakuwepo kwa ajili ya kumfariji. Kwa hiyo hii bwana ni hali mbaya. Hii ni hali mbaya na ni hali tete, inatisha, inasikitisha, inahuzunisha hapa alipofikia Harmonize mpaka ameamua aseme kwamba hata kama akifa basi wimbo huu utamfariji Kajala. Ujue kabisa kwamba hii ni hali ambayo ya ku give up, na kwa watu ambao wako karibu na Harmonize kiukweli, wanatakiwa wawe karibu sana na Harmonize bwana, kwa ajili ya kumfariji na vitu vingine kama hivyo, asije akachukua majukumu yoyote yale au akachukua sheria mkononi kwa namna moja au nyingine. Of course unaweza kufikiria ni kitu simple, lakini hii issue bwana inaanza kumuaffect Harmonize mentally, psychologically. Kwa hiyo kwa watu ambao wanajali, basi obviously lazima watakuwa wanaelewa nini ambacho Harmonize anapitia kwa wakati huu. So all in all ni kwamba Harmonize bwana hapa ameandika ujumbe huu hapa ambao ni ujumbe ambao unasikitisha kiukweli. Kwa upande wangu mimi, the way nilivyo interpret ni kama vile umenisikitisha kidogo kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile unaonesha kabisa kwamba Harmonize ameshakubali matokeo. So Harmonize ameandika kwamba sauti hii ikakupe nguvu. Hapo anazungumzia wimbo huo wa You, ambapo hapa katika caption ameandika hivyo kwamba sauti hii ikakupe nguvu na ikakukumbushe milele kwamba Rajabu anakupenda sana, kama itakavyo baki kovu katika donda lako nililosababisha, basi sauti hii ya faraja inayoelezea majuto ikakufariji daima. Ikakufariji daima hata ikitokea leo. Mambo hayo hapa ndo things start to get intense. Mambo hapa yameanza kuwa serious. Harmonize amesema kwamba hata ikitokea leo Mungu akanichukua, nitakuwa mwenye amani kwa sababu nimepata walau nafasi ya kukueleza yaliyo moyoni japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Harmonize akaendelea hapa akasema kwamba na ikitokea siku ikitokea siku sitokuwa na sababu ya kuto kukuangukia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. I love you, I'm so sorry. Afu akaweka pale hashtag you, akaweka pale makopakopa, maemoji ya huzuni pamoja na maemoji ya maua pale kuonyesha kwamba bado anaumizwa na msongo wa mawazo juu ya mrembo Kajala Masanja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, huko mambo yamekuwa ni tete kweli kweli. As a boy amekuja amecomment amesema kwamba bwana asiporudi kwa hii nyimbo basi muniimbie taarabu, mtu gani apendeki? As a boy huyo. Alafu akamtagi kabisa hapa Kajala mwenyewe kwamba iwapo kama Kajala asiporudi sasa kwa hiyo nyimbo ilivyokuwa kali ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina hilo la You, basi itabidi sasa aimbiwe taarabu, huyu atakuwa ni mtu gani asiyependeka? Okay? James Lito anasema kwamba bwana fundi wa siku zote una ukubwa wako katika mziki huu. Bwana James Lito anasema hivyo kwa baada ya kusikia hiyo ngoma, anasema kwamba fundi James Lito huyo amesema kwamba fundi wa siku zote una ukubwa wako katika mziki huu. Of course bwana, watu wengi sana wanafahamu uwezo alikuwa nao Harmonize katika swala zima la kutunga mashairi na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kazi_Muscat Dubai anasema kwamba bwana huyu ndiye aliyesema kwamba hatoi nyimbo tena hadi mwezi wa 6. Ameuliza hivyo. Of course Harmonize alishawahi kusemaga kwamba hatotoa ngoma yoyote ile mpaka mwezi wa 6 kutokana na ratiba zilizopo za hapa na pale, na pia vile vile sasa hivi ni yupo huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo huwa vinawekwa pending, lakini kwa jinsi hali ilivyo na maji yamefika shingoni, Harmonize bwana amesema hivyo. Na humo katika hiyo ngoma bwana Harmonize amesema kwamba yuko radhi amuite shehe iwapo kama Kajala atakubali kurudiana naye, yuko radhi aite shehe aweke ubani, yani amuoe au aende akafunge ndoa kanisani, which means kwamba Harmonize yuko tayari mpaka kubadilisha dini ili mradi tu awe na Kajala. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Adi Forever anasema kwamba bwana Kajala msamehe huyu jamaa. Da, ujumbe ni mzito sana kwa kweli, muuni amependa. Okay, kuna mtu anaitwa Dera Maria Times anasema kwamba bwana huyo ndo jeshi. Hii ni kubwa sana mzee. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka ujumbe mrefu sana alafu kama vile kuna matusi hapa na pale, so tunaweza tukaishia hapa. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.